Nilipata changamoto sana katika familia yangu, katika maisha yangu, lakini nilipopatana na hili shirika la Nikumbuke, nikaanza kuingiliana nalo katika fikira zangu zote na yale mawazo ambayo yalikuwa yakiniumiza kwenye nafsi yangu, nikaona kama yamepata dawa. Nimekaa na hili shirika muda mrefu, nafanya mazoezi nalo na mwili wangu unajengeka vizuri, sishikwi na mahoma ovyo ovyo. Watoto wangu wanasoma vizuri, na nikianza kushika kazi naichapa vizuri sana, kwa maana niko na nguvu kuliko pale mwanzoni. Kwa hivyo hili shirika ni shirika zuri, linaniendelezea katika maisha yangu na linanifaidisha. Watoto wangu wanasoma bila shida yoyote. Nalishukuru sana shirika hili, na katika mazoezi niko sambamba nayo sana. Ninajitahidi, ninajitolea kabisa kwa nafsi yangu yote. Nashukuru sana katika shirika hili na hata nayo mazoezi yao. Asante. Ninajipanga kwa maana haya masaa ya hapa ni masaa 2, masaa hata saa ingine ni saa 1. Sasa kama naingia saa, kama nini zoezi linaanza saa 8, naanza kazi zangu mapema, najipanga mapema katika shughuli zangu za nyumbani, ninaweka sawa, nakuja zoezi, namaliza, naenda nyumbani nikaendelezee. Sioni matatizo yoyote kati ya nikijipanga kimasaa, sioni tatizo lolote linalonizuia kuja katika zoezi. Changamoto zenye tunapata kama kuna wale wenye wazee ambao hawaja divorce wanakazwa ili wasiende kwenye michezo, wakati wazee wao wanasema sitaki nini mabibi yetu wafanye hivi wala nini, lakini hiyo yote tunayapita. Tunakaa vizuri na hawa wazee. Sengine hata hili shirika ni zuri, linaleta wazee wetu wanaongea na sisi pamoja, tunajumlisha pamoja, tunakaa kazi timu wa washangilii wetu ili wapate ile morali. Kwa hivyo nao pia changamoto si nyingi sana kwa saa hii.
Bendeta Muthina Thomas, manager wa Nikumbuke Project, ambao tuna activities within Kwale County, na among the activities we have soccer competition whereby tuko na akina mama ambao wako miaka 25 kwenda juu. Madhumuni ya mpira wetu wa akina mama ni kuimarisha afya zetu kaa akina mama. Maanake ikiwa wewe umefika miaka kadhaa, ikiwa una mchezo, magonjwa mengi utayasikia na utakuwa unaweza hata kutafutia watoto wako. Soka within Nikumbuke tulianza since 09 na saa hii tunaendelea nayo. Tulianza groups 3 na saa hii tuko 20 groups. Tunaendelea kupanuka, ambao iko na akina mama zaidi ya 7,000. Umri mdogo tumesema au ni watoto wanatakiwa wawe shule. Sisi ni akina mama, changamoto zile akina mama wanapitia, tunakuwa pamoja tuweze kushare ili tusaidiane kimawazo, na zaidi ya yote tuweze kupeleka watoto wetu shule. Sisi huwa tunajipanga, maanake tukija Nikumbuke mwanzo tunafundishwa jinsi ya kujipanga kama mama, na tunasema tunataka tuwe mama wa kueleweka na wa kutambulika dunia nzima. Ndio maana sasa tunasema kila wiki masaa 2 tuko Nikumbuke, na masaa yale mengine tuko nyumbani tunasaidia mambo ya nyumbani. Imekuwa tuko na successful stories within Nikumbuke, maanake most of the time tunaona watu wengi wakija kutuuliza kwa ofisi yetu tunaweza kujiunga na Nikumbuke namna gani. Hapo kitambo tulikuwa tunatembea tukieleza watu tunafanya nini, but nowadays hatutembei, wao ndio wanakuja kwa ofisi yetu wakitaka kujiunga na sisi. Another successful story ni kuwa unakuta wazee wanatutembelea kwa ofisi wakiniuliza, Mbendeta, kwa nini usifungue ya wanaume? Hiyo ni kitu yanionyesha kuwa wanaona ule uzuri tunafanya esa kina mama. But ile jibu nawaambia watafute mwanaume ambao anaweza kuwafungulia kama vile tumefungulia akina mama. Tunatumia hiyo maanake tunasema tunaamini mama akiwa ako fit, pia ikiwa domestic violence katika Afrika ziko anasaidia sana Kenya, so mama anaweza kujisaidia. Na zaidi ya yote tunasema tukiwa pamoja tuna share. So kuna kitu mama anaweza kupitia nyumbani na ajui afanye nini. So wakati ule tunakutana, we come together, we share na tunaona way forward tusaidia.